We will make him a one-term president.
Aende wapi?
We want to grab that power from him.
Bwana, si mtafute kitu ya maana.
Wakenya wengi ni wajinga.
Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? ODM is not in government.
Ai.
Yes.
Ai, ai, ai.
We baki hapo.
Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
Must go kwa bedroom yako kwenda kabisa.
What? Na bado.
Sasa kule ODM mambo ni moto, na yaani members wanalimana tu kila mara.
Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama?
Si mimi nasikia tu members wakisema oh, ODM iko kwa serikali, mara wengine wanaongea tofauti.
Sisi tunajua pahali chama kiko.
Hata mimi najua vile kuko, my friend. Na naungana na wale wanasema serikali iliwanasa.
ODM is not in government.
Wewe unakataa aje na sisi wenyewe hatujasikia baba akikataa hii maneno?
We baki hapo.
Usikasirike sana kwa sababu hata baba mwenyewe alikubali anafanya kazi na serikali. Mbona wewe unakataa?
Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo.
So unajaribu kutueleza huyo baba ndiye alisema ODM haiko ndani ya serikali?
Alisema mwenyewe na atarudia hapa.
Hata ukatae, mimi najua lazima kwa hii broad based government baba anajua mko ndani ya serikali.
Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja.
Kwani baba huyu Sifuna anaongeanga kama nani? Naona ako na kiburi sana.
He's speaking on behalf of the party.
Hata kama ni hivyo, mimi naona huyu Sifuna amekuja sana. Mbona anatukasirisha kila mara?
Hapana kuwa chungu sana.
Ni sawa, nyinyi endeleeni tu. Tuko na jembe mpya mpya, ngoja wakati wa kura ifike.
Wewe ni nani ukuje kuniambia hapa ati unataka kusimama kura?
Wewe relax, wacha mambo iivane. Hujaona hata IEBC iko area?
Ati sasa wewe umekuja ni jembe mpya, jembe ya kwenda kulima wapi?
Utaelewa hiyo siku. Kwani hujaelewa hata ni kama hii broad based government inazuia ODM kung'ang'ania urais?
We have not given up our quest to lead this country.
Hiyo mlishapeana kuza hata saa hii Uncle Sam anawategemea mtasimama na yeye 2027.
We will make him a one-term president.
What?
We will make him a one-term president. Because we want to grab that power from him.
Guy, kwani huyu Sifuna ako informed aje? Imagine anasema ati watapeleka Uncle Sam nyumbani.
Nyamazeni.
Hatuwezi nyamaza cause nimeona competitors wenyu wamerudia hii maneno sana. Ama Kalonzo unasema aje?
Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
Yaani hata amuogopi huyu ndio president na anaweza defend kiti yake bila uzito wowote.
We are not afraid.
Eish, wewe kwani hujui Willy ama namna gani? Imagine huu msee kuchukua hii kitu ni asubuhi na mapema.
Haiwezekani.
Okay, na nilikuwa nimesikia ati ulimwandikia barua after nomination ya IEBC. So alijibu ama bado?
Hajajibu.
Na kwani kila mtu anachukia hii serikali? Kwa sababu nikiona Kalonzo haitaki, Sifuna haitaki, Gachagua ile side ingine haitaki.
Government is only bad if you are not part of it.
Hata mimi nasikia vibaya sana cause hii serikali niliichagua na hainijui, sasa nitaipenda aje?
Haki ya Mungu tulichagua watoto.
Si hiyo ni mzuri, kwani ni nini nawakasirisha hapo na ni nyinyi mlichagua hii serikali?
Kwa ajili vijana wako viongozini.
Waacha wafanye kazi yao hadi election ifike. Saa hii sisi hatuna kitu cha kufanya.
Mnafanya nini?
Sio mimi. Pia mimi nahangaika tu kama nyinyi. Simfanye mpango muite rais mlalamike akisikia.
Hawezi kuja.
Atakosa aje na nyinyi husema kila mara ati hii serikali ni yenyu.
Wametusaliti.
Sasa hizi ndio hasira zimewapeleka hadi mnapatia rais majina kama Kasongo.
Sasa we unamuita rais Zakayo.
Sio mimi, ni critics wake, cause kuna venye wanasema ati amewakasirisha vya kutosha.
Eti kwa sababu anamiza utoe tax alafu utaki.
Hey, manake kuna masaa anachukua pesa mingi sana kama ushuru na hatuoni kazi yake.
Unataka barabara za lami. Unataka hospitali. Unataka mashule, unataka serikali ifanye.
Hiyo ni kazi yake na sio tafadhali.
Allah.
Kwani wewe unaona tumesahau zile ahadi alitoa wakati wa kampeni?
Unafikiri Ruto ana kiwanda cha fedha?
Kwani akiomba kura alitumia tax zetu ndio sahihi tumhurumie akiwa rais?
Hivi mlimchagua we rais ili mumkomoe au?
Tena sana. Na vile mi naona mambo bado, sijui mbona unamtetea saa hii.
Zimezidi.
Hii sio bure, hizi kelele unapiga lazima uko na sponsor na umemtoa wapi saa hii?
Zimetoka kwa Zakayo.
Bwana DP, unajionea vile mambo inaenda kweli?
Yes.
Na hii yes ni kama umeizoea sana. Cause nasikia hata rumors ati huko serikalini kazi yako tu ni kusema yes.
Ule hataki kusema yes atoke.
Na wewe sasa utaishi aje kusema tu yes? Sometimes kaa ngumu na urekebishe mtu bana.
You cannot be in government and then you are speaking like the opposition.
Sasa hiyo ndio lugha haifai. Huwezi nyamaza tu, sometimes mwelekeze na hata umpatie directions.
Ukitaka kulalamika, out.
Wewe unajisikiza kweli? Cause ndio upate developments area yako lazima upige kelele 24/7 ndio usikike.
Umesikia nikilalamika hata siku moja?
Kwani msaidizi wa rais hapa Kenya ni nani?
Mtu yake ya mkono ni mimi.
Sasa ni nini kinakukasirisha na hata hakuna kitu mbaya nimekuambia?
Hiyo mambo unaniambia hapa.
Hiyo ni lazima, cause usipoambiwa hii maneno utajua aje? Nenda ukasukume rais afanye maendeleo.
Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe.
Kwani wewe kazi yako ni nini sasa kama unaogopa kufikisha ripoti zetu?
Sisi ni watu ya kusema yes.
Ni venye tu walisema hatuna mtu wa kututetea wewe aa.
Ukitaka kulalamika, out.
Good evening guys, mko aje? Thank you very much. This is Dawoh KE kama kawaida nimerejea au vipi? I hope mko fiti. Wiki imeanza fiti, sijui mnaendeleaje popote mlipo. Mimi niko fine sana. Nimerejea after your request. Hii nayo I think hii ni second episode ya ile episode ya jana. So wale walikuwa wameuliza next part ndio hii. Make sure una review, una subscribe, una comment na unacheza kama wewe ndio tusonge fiti, au sio? So kesho nitarejea tena, I have something new, but kesho si ya politics. Hii unajua ilikuwa ya politics. Kuna msee alikuwa ameuliza niletea Kasongo. I think na deal na bado niko na the last part. Last part ya hii pia ni ya politics, so nitaidrop kesho. So make sure una stay tuned ndio tusonge mbele pamoja. So thank you very much for all of you who have subscribed, kwa wale wamecomment, kwa wale wame send in their request, nikasema thank you very much. Kwa wale wameendelea kujoin our membership option. By the way, uko na chance ya kuwa member. You can go on my home tab, angalia hapo kuna mahali wameandika join, click hapo, then fata hizo simple steps, mambo itakuwa shwari, au sio? So leo ningependa kubig up wasee wote. Kwanza kabisa naanza na msee anaitwa Thurea, anaitwa Philad Thurea. Huyu ni msee wa nguvu sana, salute popote ulipo. Alafu kuna John Tess kama kawaida, kuna Hillary nimemcheki, kuna Noel nilikuwa nimemcheki, alafu kuna mwingine anaitwa Vicky anasema ako Ndakas. Oh, new member, thank you very much, welcome. Alafu kuna Vincent kama kawa, kuna Hamo kama kawaida, Humphries nimekucheki. Kuna John Tess bila kukusahau, kuna Belinda, Faith, kuna Mchelsea kama kawa, kuna Garang wapi nimemcheki, huyu alisema ni new member pia. Alafu kuna nani? Kuna Vix, anasema anaitwa Vix kama kawa, salute. Alafu Vayo nimekucheki, alafu wa mwisho kabisa anaitwa Frank. Huyu pia ni member mbigi sana. So thank you very much. Kesho nitarejea with something new. Kwa wale bado wanaulizia mambo na membership badges, I think ukisubscribe ama ukijoin our membership option, badge inakama hapo teke teke. So hiyo haina process. So we once tu umejoin, mambo inasonga fiti. Alafu wale wananiuliza kama niko na social media zingine, yeah, mi niko TikTok, niko Instagram, niko Facebook, niko LinkedIn, kila mahali niko, hadi mahali popote. We ni search, ukifika hapo search tu jina yangu, ni same same handle, ni ile ile kama hiyo ya YouTube. We search ni follow, nitakufollow back. Kwa wale, hiyo tu imekuwa answer kwa wale walikuwa wanauliza kama napatikana on other social media platforms. Niko kila mahali, hata TikTok ukisearch jina yangu ni hiyo hiyo tu, haina competition. Ukisearch inajileta, then una ni follow kila mahali, alafu pia mimi nitafollow back. Thank you very much, tupatane kesho. I wish you a nice week. Goodbye.